Na mbali na taarifa zinazofungamana na utekaji nyara, kwingineko ni kwamba shughuli za uokoaji zimeendelea eneo la Rongo, kaunti ya Migori kufuatia mkasa ambapo jumba la ghorofa 4 liliporomoka hapo jana. Mpaka sasa jumla ya watu 4 tayari wanapokea matibabu ya dharura katika hospitali kuu ya Rongo. Kwa mujibu wa katibu wa kaunti ya Migori, Oscar Olima, serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na asasi za usalama inafanya juu chini kufukua vifusi kwa lengo la kutoa wengine wanaodaiwa kukwama kwenye vifusi hivyo. Idara ya kupambana na majanga Migori inatarajiwa kutoa taarifa zaidi kuhusu mkasa huo.
This is the time to first of all make sure that if anyone is trapped in here, that there is first of all rescued and given the needed attention. But thereafter, we are also saying that our officers in the county government of Migori are very diligent in making sure that we conduct our mandate according to the law. The inspection of such buildings and the approvals and the certificates to use the building as such as this one are not in the purview of the county government. That is in the docket of the NCA who do that.
Sasa sisi, mimi ni fundi na tulikuwa tunajenga hapa na nimejua kabisa hata wakati mali tunakalia wengine walichukuliwa kuja kufanya kazi hapa. Sijui wamekufa wako hai, sijajua.
Watu walikuja leo.
Walikuja hapa kwa sababu watu wa plumber wako hapo ndani, watu wa kujenga, hata kuna madirisha zingine ilikuwa inawekwa. Sasa shida iliyoko sisi kama mafundi, mimi ni fundi, tumefanya hapa hadi mahali hii nyumba imefika. Na tangu hii nyumba, sababu hii nyumba imesink, hakuna upepo, hakuna nini, nyumba imesink.